Tuelekee Tana River ambapo wanafunzi wa kike kutoka kaunti ya Tana River wameshauriwa kujiepusha na ndoa za mapema na kupiga ripoti kwa idara husika iwapo wanakabiliwa na changamoto yoyote ambayo inaweza kuwafanya kuingia kwenye mtego. Haya yanajiri wakati visa vya ndoa za mapema vimekuwa changamoto katika kaunti ya Tana River. Ukosefu wa sodo ambao unasababishwa na kiwango cha juu cha umaskini ukisemekana kuwasababisha wanafunzi wa kike kuhadaiwa kwamba watanunuliwa sodo na kisha kudhulumiwa.
Tulikuwa na shida tu za nini, wengine wanakosa kuja shule sababu nazo, wengine wakipatwa wanaenda nyumbani. So tumeletewa hizi zitakuwa enough, na tunamshukuru pia mama kwa kutuleta hapa na kutupea na kutujali.
Hii ni kinga kwa wasichana wetu, na mara nyingi wakiona kuwa kuna sodo shuleni, absenteeism cases ya wasichana inaisha kabisa, na hiyo ni kumaanisha ni kujenga jamii, na once msichana akipata elimu ya kutosha, jamii nzima imejengeka.
In total hapa tumereceive ya 100, around 178 primary schools. That is around 102,912 sanitary towels. Ile kitu ningependa kuambia wanafunzi wetu, saa hii serikali inapatia wao free sanitary towels. Tusikuwe na ile haraka ya kuolewa mapema kwa sababu mtoto wa kike ni muhimu kwa jamii.
Na tungeomba kwamba zikipeanwa zipeanwe kwa the right people, wale wanafunzi ambao wanastahili. Kwa hivyo tunawakaribisha sana wale wote na women rep wetu na wale viongozi wengine ambao tuko nao hapa. Hii ni changamoto tuko nayo hapa Tana Delta. Tunajua hizi sehemu tumetoka kwa mafuriko na watoto wetu walikuwa wameathirika zaidi.
Viongozi katika